Kichwa changu cha siku ya leo kinasema Mungu anajali mahitaji yako. Mungu anajali mahitaji yetu. Mungu anajali mahitaji yetu. Na au Mungu anajali tunachohitaji. Nisikilize vizuri, ninahubiri mahali ambapo na sisi wenyewe tuna mahitaji. Kuna hitaji zito ambalo limezama katika mazingira yetu, tunahitaji, lakini bado Bwana anatufundisha kwa namna ya pekee. Kwa hiyo anatutia nguvu na anatufundisha ili tuweze kuelewa, lakini pia anatufundisha ili tuweze kutambua na kufahamu vizuri namna ya kwamba Mungu anajali mahitaji yetu. Tusije tukapoteza hata direction kwa wakati mmoja kwa kusemezana haya ambayo tumemaliza kusemezana hapa. Sikiliza nikwambie, wakati nikitafakari juu ya hayo yote, Bwana akazungumza akasema, mimi ni Mungu ninayejali mahitaji yako. Haleluya. Ninaanza kwa kusema kwamba kama hauhitaji kitu chochote, hautapata kitu chochote. Nisikilize vizuri, kama hauhitaji kitu chochote kwenye maisha yako, hautapata kitu chochote. Lakini kama unahitaji jambo fulani, maana yake una mahitaji kutoka kwa Bwana, basi tegemea kupata kitu chochote kutoka kwa Bwana. Haleluya. Kama hauhitaji kitu chochote, hautapata kitu chochote. Kama hautarajii kupokea kitu chochote kutoka kwa Bwana au hauna nafasi ya kujaza kupokea kitu chochote, hautapokea kitu chochote. Nisikilize, ndio nimeanza hivyo kuhubiri. Lakini neno la Bwana linasema, likatuonyesha mfano mwingine. Kabla sijaingia kusoma maandiko, nisikilize ili ni ground kukuwekea utangulizi mzuri uweze kuelewa. Neno la Mungu linasema Yesu Kristo alikuwa mahali fulani katika ng'ambo ya mto au bahari ya Galilaya, akiwa ameketi mahali pale akiwafundisha wanafunzi. Lakini kuna muda mwingine alihama akaenda ng'ambo, wanafunzi wake walipojua wakamfuata mahali pale, akawafundisha. Lakini baada ya kuwatazama vizuri, akaona wana uhitaji. Alipowatazama akaona wana uhitaji na hawawezi kuzungumza chochote, wanabembeleza watoto wao, wanamtazama bila chochote, wanapiga miaya, lakini wakitamani kumsikiliza, hawana hata hamu ya kuondoka. Akajua hawa watu wanahitaji kitu, akajua hawa watu wana njaa. Ndipo alipoagiza mikate na samaki, akasema wapeni ninyi chakula, kwa sababu ameona kuna uhitaji. Hawajamuomba, lakini waliona, Mungu aliona au Yesu aliona wana uhitaji. Na hata Petro alipomfuata akamwambia, Bwana, waage watu hawa waende, kwa sababu hata yeye aliona hawa watu wana uhitaji wa jambo fulani kwa sasa. Akamfuata Rabi akamwambia, Rabi, ninaomba waage watu hawa waende katika mashamba ya karibu, basi wakajitafutia chochote, kwa sababu hata macho yake yamegundua wana uhitaji. Ndipo Yesu akamwambia, wapeni ninyi chakula. Sikiliza, Bwana asipokuona una njaa, Bwana asipoona una uhitaji, hawezi kukupa chochote. Lakini pale unapokuwa na uhitaji, basi anakupatia kitu chochote. Njaa ndiyo inayomgusa Yesu. Kiu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Iko njaa ya vitu ya kuhitaji kabisa, na hata kama haujaomba, anasema kabla hamjaomba nimekwisha kujibu. Kwa sababu gani? Nimeona kwamba mna mahitaji. Nisikilize vizuri, mtumishi wa Bwana, ninaweka msingi ili nikija kuzama ndani uweze kunielewa vizuri. Njaa yako simaanishi njaa ya chakula tu, lakini njaa na kiu ya kweli. Nisikilize, unaweza nitasoma hiyo labda tu nizungumze, nitasoma baadaye. Hiyo imeandikwa katika Mathayo 5 sura ya 6, inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu yani kitu kinachomgusa Mungu, kitu kinachomgusa Yesu, kitu kinachomgusa Mfalme wa wafalme katika kiti chake cha enzi asimame aje akuhudumie, hata kabla haujaomba, pale atakapoona una njaa na kiu ya haki ya kweli kabisa. Pale ndipo Roho wa Bwana anaposimama na kusema haya, twende na tukamhudumie. Ndipo Bwana anaposimama kutoka kwenye kiti cha enzi, asipomtegemea mchungaji, asipomtegemea rais, asipomtegemea mtu yeyote, asipomtegemea baba yako, asipomtegemea jirani, asipomtegemea mlezi, asipomtegemea mtu yeyote aliyewekwa na Mungu mbele ya maisha yako kwa ajili ya kukupa mahitaji yako ya kila siku, na anasimama anasisitiza, mimi ni Elohim ninayeweza kukulisha na kukupa mahitaji yako. Kwa hiyo hata wachungaji, neno la Mungu linapotumika hapo, wachungaji linatumika kama zizi, kwa sababu sisi ni zizi, ni kondoo wa Bwana Mungu aliye hai. Lazima awepo Musa wa kutuongoza, lazima awepo Kristo wa kutuonyesha njia, lazima awepo Mungu aliye hai wa kuchunga zizi. Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, kama mimi niishivyo,
Ndiyo, sikiliza, Mungu anasema kama yeye aishivyo Mungu.
asema Bwana Mungu,
Anayesema ni Bwana Mungu, sio mtu mwingine.
kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka,
Sikiliza, kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka,
kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka, kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu wote,
kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu wote,
kwa sababu hapakuwa na mchungaji,
kwa sababu hapakuwa na mchungaji,
wala mchungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu,
wala mchungaji wangu. Mungu anasema hawakutafuta kondoo zangu, wala wachungaji wangu, wala mchungaji wangu, wala mchungaji wangu. Mungu ana mchungaji mmoja mmoja tu, anatafutaga mmoja kati ya wengi, mmoja, sio wote. Tuna walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Yuko mchungaji mmoja, yuko wako wachungaji, lakini hawakutafuta kondoo zake. Unasikia neno la Bwana linavyosema? Endelea kusoma.
bali wachungaji walijilisha wenyewe,
Bali wachungaji walijilisha wenyewe,
wala hawakuwalisha kondoo zangu.
wala hawakuwalisha kondoo zangu.
Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana.
Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana. Endelea mstari wa 10, japo nimelenga 15, soma tu hapo haraka haraka, mtu wa Mungu.
Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi ni juu ya wachungaji,
Bwana Mungu asema hivi, Mungu yuko juu ya wachungaji wote, yaani wote walioweka kwenye himaya, wawa control, wawasaidie saidie, hata kama ni bwana wako landlord na mtu mwingine. Mungu anasema yuko juu ya mchungaji yeyote aliyepewa dhamana ya kukupa kitu chochote kwenye maisha yako, awe ni mzazi, awe ni mwingine, bado hao ni watu waliopewa dhamana ya kukuchunga wewe, ya kukusaidia wewe kwa muda ili uvuke. Lakini Mungu anasema kama hawakutafuta kondoo zangu vizuri, kondoo zake mikononi mwao.
nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo,
Sikiliza, hicho ndo kitu kinakuogopesha sana. Bwana anasema anaweza kuwaachisha kazi ya kuwalisha kondoo, akaamua kuingia mwenyewe kuwalisha kondoo zake. Endelea.
nao wachungaji hawatajilisha wao wenyewe.
Na hao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena.
Nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao.
Ndio, ndio, ndio.
Maana Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu
Nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia.
na kuwaulizia,
Sikiliza, kondoo wa Bwana wewe ambaye upo, Mungu anasema atakutafuta, lakini pia hata asipokupata, umezunguka zunguka mahali pale umepitiwa, atakuulizia. Maana yake ana uwezo wa kuulizia kwa mtu aliyepewa dhamana, kwa mtu aliyepewa dhamana ya kukuchunga, kwa mtu aliyepewa dhamana ya kukuangalia, kwa mtu aliyepewa dhamana kwa wakati ule. Mungu atamuulizia, atasema ninamuulizia kondoo wangu yuko wapi? Haleluya, endelea.
kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake
Ndio, kama vile mchungaji anavyotafuta kondoo zake.
siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu
Ndio, ndio, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu
Nami nitaokoa katika mahali pote walipotawanyika.
Naomba usome vizuri hiyo. Nami nitawaokoa,
Nami nitaokoa katika mahali pote
nami nitawatoa, nami nitawaokoa katika mahali pote. Ndiyo, endelea kusoma.
walipotawanyika
Walipotawanyika
katika siku ya mawingu na giza.